GIFT MACHA, tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Simba akishuka dimbani dhidi ya ASEC Mimosas. Tuambie kwanza tathmini yako kuelekea mchezo huu usiku wa leo.
Ni mechi ngumu. Siku zote Simba akicheza na ASEC inakuwa ni mechi ngumu. Ni kama kuna ushindani fulani ambao umejengeka baina yao. Wakicheza hapa, wakicheza pale Abidjan inakuwa ni mechi ngumu siku zote. Lakini hii ni mechi ambayo inakuwa na mazingira tofauti. Simba anakutana na ASEC, ASEC akiwa tayari amesha fuzu kwenye hatua ambayo inafuata, kwa maana tayari amefikisha alama 10. Lakini wanakutana kwenye mazingira ambayo pia ASEC ana muda mrefu hajacheza mechi ya mashindano, tofauti na Simba ambao wametoka kucheza mechi mfululizo ambazo tunaamini kama watakuwa kwenye momentum ya tofauti. Simba haikuanza hizi mechi za hatua ya makundi vizuri. Walianza kwa sare dhidi ya ASEC hapa nyumbani, lakini ukiangalia namna ambavyo wamecheza mechi mbili za mwisho, mechi ambayo walipoteza kwa Wydad pale Morocco, lakini mechi ambayo walikuja kushinda 2-0 dhidi ya Wydad hapa, kuna kitu ambacho tunaona Benchika amekiongeza kwenye kikosi cha timu ya Simba. Tumeona discipline ya timu yao kwenye kuzuia imekuwa ni kubwa tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Lakini namna timu inajaribu kutumia nafasi hasa kwenye mazingira tofauti, tunaona ni kitu ambacho kimeimarika. Na ni mechi ambayo kwa Simba sio mechi ambayo wanahitaji kupoteza. So unategemea watakwenda kucheza kwa tahadhari kubwa kwenye kuzuia, lakini watajaribu kucheza kwa tahadhari pia kwenye kutengeneza nafasi kuhakikisha kwamba angalau wanatoka na alama moja. Ukiangalia maboresho ambayo wameyafanya kwenye safu ya kiungo, kuongezeka kwa Babacar Sarr, unategemea Simba itakuwa na nguvu kwenye eneo hilo. Wakiongezeka yupo Kanuti, yupo Ngoma, yuko Mzamiru Yasin. Ni eneo ambalo Simba imeonekana kuwa na nguvu kubwa na wamekuwa ni watu ambao wanafanya safu ya ulinzi isicheze kwa pressure kubwa. Tumeona Enoch Inonga amerejea kutoka kwenye AFCON, anakwenda kuongeza kitu pamoja na Shefondo Malone. So nategemea kuiona Simba leo ikicheza kwa tahadhari zaidi, wakicheza kwa mipango kama ambavyo labda walicheza mechi ya AFL dhidi ya Al Ahly pale Egypt. Ni mechi ambayo unaona namna ambavyo walicheza kwa tahadhari, wakawa ni wa kwanza kufunga goli, lakini sidhani kama watasahau kile ambacho walikutana nacho pale walivyokwenda mara ya mwisho Abidjan, walipoteza magoli 3-0. Ni mechi ambayo walikuwa wazi sana, waliruhusu mashambulizi mengi sana, lakini kwenye nyakati hizi ambazo pia top scorer wa ASEC Karamoko hayupo, ameondoka kwenye dirisha dogo, inaweza ikawa pia ni nafuu kwa Simba na pressure ikaenda kupungua kwenye eneo lao la ulinzi, kwa maana ya kuweza kukabiliana na wachezaji wasumbufu zaidi.
Sawa, kwa ufupi kocha Benchika nini anatakiwa kuzingatia kwenye mchezo wa leo akiwa anahitaji alama tatu muhimu, lakini pia kwenye kikosi chake?
Ya, wanasema kwenye mpira wanasema kuna wakati hakuna kitu cha kupoteza, lakini kuna mechi ambazo unakuwa na kitu cha kupoteza. Miongoni mwa mechi ambazo zina kitu cha kupoteza ni mchezo wa leo dhidi ya ASEC. Benchika anahitaji kupata angalau alama moja ili hesabu zake ziweze kukaa vizuri, kwa maana kwamba akipata alama moja anahitaji ushindi kwenye mchezo wa mwisho kuweza kusonga mbele, lakini akipata alama tatu ina maana itamrahisishia mchezo wake wa mwisho kuhitaji angalau sare au alama au ushindi kusonga mbele. Kwa hiyo kwake tahadhari kubwa zaidi ni kutokupoteza huu mchezo, kwa maana ya kwamba ni bora ukaisha bila bila kuliko wao wakang'ang'ana zaidi kupata magoli na kujikuta wanaenda kuruhusu magoli. So nategemea akicheza zaidi kwa kujilinda na kuchukua tahadhari, lakini kuwa na wachezaji ambao wanaweza wakawa ni washapu kwenye counter attack, ni washapu kwenye kutumia nafasi chache ambazo wanaweza wakazitengeneza na kujiweka kwenye eneo salama zaidi. Unaweza ukasema wakati mwingine njia bora ya kujilinda ni kushambulia, lakini unaweza pia ukamiliki mpira, sio lazima ushambulie sana na kupunguza kasi ya mchezo, lakini pia unaweza ukacheza na watu wengi nyuma na kumfanya mpinzani ashindwe kuja kwenye eneo lako la hatari kwa muda mwingi.
Na unampa asilimia kubwa za ushindi leo hii?
Yani asilimia 50/50. Ukiangalia nilivyozungumza mwanzo, mazingira ambayo ambayo yako kwenye mchezo wenyewe ni mchezo ambao uko asilimia 50/50 kwa timu zote mbili. Japokuwa kama ASEC angekuwa kwenye ile momentum yake ya ushindi aliyokuwa nayo nyakati zile, ungeweza ukampa nafasi kubwa zaidi, lakini so far kwa namna Simba ambavyo imeimarika, Kwa uzoefu wa wachezaji wa Simba kwenye mechi kama hizi naamini ni mechi ya asilimia 50 kwa 50.
Gift, tulimwona golikipa wa Simba Ayoub Black Lady kwenye mchezo wa away alifanya vizuri sana. Anakosekana kwenye mchezo huu wa leo. Unafikiri Simba itakuwa ni pengo kwa upande wao kwenye golikipa?
Na nadhani Ayubu amekosekana kwenye nyakati ambazo Aishi Manula ameanza kurejea kwenye ubora wake kwa kiwango kikubwa sana. Hii ndicho ambacho kinafanya watu wa Simba wasiwe na wasiwasi sana, kwa maana ya kwamba kwenye benchi alikuwepo Aishi ambaye tumemwona akicheza vizuri kwenye mechi za AFCON, tumemwona akicheza vizuri kwenye mechi ambazo alipewa nafasi wakati ligi imerudi. So sidhani kama kuna pressure kubwa sana ambayo inajitengeneza, japokuwa na nimeangalia kwenye mechi za karibuni, unaweza ukaona mwalimu Benchika na muamini zaidi Ayubu na amekuwa hamwangushi, amekuwa akicheza vizuri kwenye mechi ambazo anapewa nafasi, lakini so far mtu ambaye yuko nyuma yake, mtu ambaye anakwenda kucheza ni mtu ambaye ndo amekuwa muhimili mkubwa wa Simba kwa miaka mingi na ametoka kwenye majeruhi, amekwenda kuimarika, amerudi kwenye ubora wake kwa asilimia karibu 90. So sidhani kama kuna pressure kubwa sana katika eneo hilo la goalkeeping.